Kwamba kila Mtanzania anayemiliki ardhi kwa hati yake achukue ile hati asome matumizi ya kiwanja chake. Msigeuze kazi ya waziri au naibu waziri au katibu mkuu, naibu katibu au kazi ya wizara au wataalamu wetu ndio kuja kuelekeza, wakati siku unapewa hati ilikuwa tayari na matumizi. Anakuja mtu unamheshimu, anasema tumejenga kanisa, tumeambiwa tuondoke, naomba utupe muda, wakati sehemu anajenga kanisa lake ni makazi, ni eneo la nini? La makazi. Wale majirani zake anawachukuliaje? Katibu mkuu, nikuombe tuwe wakali, kwa sababu huyu ni mtu mmoja. Hili ni eneo la makazi la watu 1000 na wenyewe wana haki zao. Hatuwezi kutoa haki za watu 1000 tukampa mtu mmoja. Lakini nimewapa vile kazi ya kufanya ushauri kwamba ikiwezekana nataka kutoa ushauri, mpe ushauri kwamba hapa maduka hapana, hapa ni makazi na hatubadilishi matumizi holela. Na kwenye ile kanuni mpya ubadilishaji wa matumizi, ingawa tumerudisha mamlaka kwenu waheshimiwa madiwani ambayo yalipokwa kule kwenye mtaa, msike kitambaa mkakipiga picha mkakitoa kule kwenye mtaa. Iteni mkutano wa wananchi wa mtaa, pamoja hapa mtaani kwenu, eneo hili nataka libadilishwe matumizi kutoka makazi liwe kituo cha mafuta, ili wananchi watasema tunashukuru Mungu, sio tutasema kujazia. Wananchi wahudhurie, picha zipigwe, clip zichukuliwe, muhtasari uandikwe, ndio muinitiate sasa mabadiliko ya matumizi. Lakini haiwezekani leo kiwanja kama hiki kwenye kona, mtu anakuja abadilika kitambaa chake hapa, maombi mabadiliko ya matumizi, anakipiga picha siku ya Jumapili, jirani kwa zake nyumbani, asa nimeshawasiliana na majirani, mabadilisha matumizi. Kwa mambo matatu hayo. Moja, hii Oysterbay Msasani, lazima ule mpango wako mje muupitie kiwanja kwa kiwanja, mrectify, msitengeneze taharuki, lakini mpitie tujue viwanja gani vimebadilika na wananchi waelimishwe, ili wakazi haya yaendelee kubaki kuwa kazi. Lakini la pili, kama nilivyosema, kwa Watanzania wote wanaotaka kutumia viwanja vyao vya makazi wanavigeuza kibiashara kwa lazima, basi wawe waungwana, hata waache ka nafasi, ili angalau siku moja akawa na sehemu yake na kageti kake wateja wanaingia ndani kabla kama vile maeneo makazi. Lakini la tatu, kwenu waheshimiwa madiwani na halmashauri zote ambazo ndio mamlaka za upangaji, kanuni mpya ya mabadiliko ya matumizi, marufuku tena kwa vile vitambaa vya kubadilisha matumizi. Lazima uitwe mkutano wa wananchi wa mtaa mzima, wahudhurie, clip zichukuliwe, picha zipigwe, ili mtu akihofu, nikipiga huko simu, niambie kauli kaza, clip hizi hapa, na wananchi walipiga makofi na walihudhuria kubadilisha matumizi. Tutunze miji yetu, tupange miji yetu, ili miji hii iwe miji endelevu.